Mafunzo ya SSMP, lakini kwa Watanzania wote pamoja na mimi Margaret. Kwanza kwa wale ambao bado hawajahakiki majina yao kwenye daftari za kupiga kura, wakahakiki wakati utakapokuwa umefika. Lakini pia wale ambao wanatamani kugombea nafasi za wabunge, nafasi za madiwani, ninaomba wanyanyuke kwa kasi, waende wakachukue fomu wakati ukifika, wagombee nafasi hizo. Lakini pia wakati ukifika, tuende tukapiga kura, tuchague viongozi ambao tutajua tutaendelea kutunza amani ya nchi yetu. Tunaendelea kuombea kwa ajili ya uchaguzi, tunaombea maandalizi yote mfalme, tunaombea rais wetu, tunaombea viongozi wote katika jina la Yesu. Nchi yetu iendelee kuwa na amani na utulivu. Amen. Namshukuru Mungu sana kuzaliwa Tanzania na nashukuru Mungu kuwa Mtanzania. Namtukuza sana Mungu. Tanzania ni nchi nzuri, ni nchi ya amani, ni nchi yenye upendo.
Tanzania nchi yangu, nakupenda Tanzania, nchi yenye utajiri, ukarimu na amani. Twaiombea baraka, iombea baraka, amani na utulivu, nchi yetu Tanzania.
Na hata ukiangalia bendera yetu, rangi zake zilivyopangwa vizuri, zimepangwa kwa ustadi, rangi ya kijani, rangi ya njano. Kijani inaashiria misitu, lakini tunaangalia kinjano, madini, bluu, maji, tuseme bahari na vyanzo mbalimbali vya maji. Kwa hiyo ninaipenda nchi yangu Tanzania. Ramani kwanza ukiangalia tu Tanzania yenyewe, ukiangalia bendera yenyewe ya taifa iko tofauti na nchi zingine zote. Ukiangalia logo yetu pia inaonyesha umoja. Logo nyingi sana nimezichunguza, hazina picha ya mwanamke wala mwanaume. Zina picha za vitu vingi. Lakini Tanzania, nchi ya Tanzania bendera yetu iko tofauti. Hata ule wimbo wa taifa wa Tanzania unaonyesha upendo. Unaombea kwanza Afrika, unaombea Tanzania. Kwa hiyo ninapenda sana Tanzania na ndio maana naimba kwa habari ya Tanzania. Lakini kwenye ule wimbo wa Tanzania nchi yangu unasema naiombea baraka, naiombea baraka nchi ya Tanzania, amani na utulivu. Kwa sababu ndivyo tulivyo na ndio taratibu yetu na ndio tabia yetu. Lakini pia ule wimbo wa Tanzania unasifu, unaelezea na kupongeza viongozi wetu kwa jinsi ambavyo wamefanya kazi yao vizuri. Rais wetu Mama Samia amefanya kazi yake vizuri, ameendelea kusimamia maendeleo, kazi imeendelea kuendelea. Tumeona treni ya mwendo kasi tayari imekwisha kuanza kazi, viwanja vinaendelea kujengwa, ndege zimeendelea kuongezeka, shule zimeendelea kujengwa.